Kuna siri anaifanya, alielewa nambari za sadaka za kutoa.
Mhm.
Ndio maana yeyote yule ambaye anatoa hizo sadaka hivyo anapata access na mbingu haraka.
Mm. Haraka haraka. So hiyo ndio siri Ezekiel aliyoshinda nayo.
Yeah, because Ezekiel alielewa ni nini masaa ya kutoa na nini inafanyika kutoa.
Mm. Masaa ya kutoa sadaka za kutoa. Mm.
So hiyo ndio inamsaidia huduma yake kukua hivyo.
Mm.
Na ndio maana unajua watu wengi unasema eti watumishi wa Mungu hawafai kuendesha magari. Acha nikwambie, mtu mwenye amebarikiwa, mtumishi wa Mungu, hata mapepo inaogopanga kulingana na ile ukubwa wa utajiri wenye ako nao.
Okay.
Ndio aubomoe inakuwa ni gharama.
Mm.
Inakuanga ni gharama because umati ambao unaelewa Mungu
Mm. Unaelewa kutoa, unaelewa kufanya kazi ya Bwana, mnaongopana.
ndio, lakini ya wale hawaelewi
Mm. Mm. Cameraman unaangalia. Angalia eh.
tunaanzanga tu kushika watu wa kanisa.
Mm. Hapa mlikuwa mmeshika.
Unapata msichana anakuambia eti mimi nataka kwenda kuolewa, kumbe tumetuma agent, wamekutana huko. Na hata si nyinyi ndio mnakutananga na Biblia inawaambia na sijui Mwisraeli aoe Mwisraeli.
Mm. Mm.
Kwa nini nyinyi mnaolewa na Wamisri? Karoho inatumwa huko ndani, mtu msichana wa kanisa anakutana na mvulana huko nje.
Mlevi. Wenu, agent wenu.
Ama ambaye hawajielewi, ama mvulana anakutana na msichana huko nje.
Hapa wako aje? Hapa wako aje mzee wako? Eh.
So unapata tunaanza kuangusha kwa hiyo njia.
Eh. Mm.
Kazi ya shetani ni mjanja. Akitaka kukuangusha utajua ni shetani.
Mm.
Ataanza kama furaha na kuletea kitu mzuri, baadaye ikigeuzwa ikuwe mbaya, kugeuza ni
Mm. Ushaingia box yake. Huwezi jitoa.
angalia mtu akienda kwa mganga, tunamkataanga kwa sababu amechukua Mungu wake kukua pati yetu, ambaye ni mtu kama sisi.
Mganga. Mm. Mnakaanga.
Amechukua mganga kukuwa Mungu wake. Shetani anamkataa.
Sasa shetani anamkataa ama anamchukua?
Shetani anamkataa, Mungu anamkataa. Anabaki kwa kazi ya shetani peke yake.
Anateseka.
Akikuja akikubalika na Mungu baadaye, ama akitaka ile kitu alikuwa amepata ikiisha, akose kulipa gharama ilivyokuwa inafaa, akirudi kuchukua ingine inakuwa mbaya zaidi kuliko ile alichukua ya mwanzoni.
Mm. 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 Naangalia kamera.
Iko sawa, iko sawa.
Eh.
So,
Sasa nashukuru kwa Mungu ametenda na leo imekuwa kiume. Na niko na imani Mungu atatenda mambo haya. Sawa. Unaishi wapi?
Huyo mchungaji alinichukua, si nimekuambia ujanja wake. Uoga wangu ni huo, maana pasta, mimi niliwahi tamani kukuwa mtu fulani.
Sasa nimekwambia usiongope. Umeona umefunguliwa? Umepokea Roho wa Bwana. Umenipata? Hapo utaenda ukae siku 7. Umenipata? Baada ya siku 7 Mungu atakuwa amekupesa kujilipia rent. Na baada ya hiyo atakuchukia.
Amen.
Mimi nakwambia. Mara roho mpya ameingia ndani yako. Umeelewa? Hautateseka. Sawa? Kosa kitu ya kukula na kuja. Sawa?
Ndio.
Ndio utakosa kitu ya kukula. Sawa? Na sasa nitapeleka ibada. Utakuja sana.
Itabidi pasta, mimi naomba tu Mungu kwa sababu unajua sasa ule, wacha nikuibie siri kwanza. Yule mchungaji nishamjua, anatumia nguvu za huko, na mimi sitaki kukopesha watu.
Ndio nakwambia mnakosana sasa.
Yeah, so of which mimi itabidi nirudi kwa street
Mm.
ili nianze kujenga uhusiano mpya na Mungu. Siogopi lolote.
Mm.
Nataka kujenga tu uhusiano mpya na Mungu. Because mimi naimba, hata nikianza kuimba hivi,
Kwa hiyo rudi kwa street sasa.
Kwa sababu sitarudi kwa huyo mchungaji. Amepanga crusade za kuangamiza watu. Zinaanza Thursday. Na hata leo roho yangu ilikuwa inakusudia. Kuna kitu ilianza kuniongelesha kuanzia jana. Eric, toka hapa. Toka hapa. Nina wazazi nyumbani wananitegemea. Na hii maisha naishi sikutaka kuishi. Babangu ananiambianga, Eric, lini utabadilika ujue kuna wazazi nyumbani.
Ndio nakwambia hivi. Umenipata?
Ndio.
Maana kwa sasa mimi sina mahali sikuweka. Umenipata?
Lakini haina shida.
Ndio nakwambia mimi kile ambacho ninakusaidia nacho ni chakula.
Yes. Ndio.
Umenipata? Tumeelewana? Okay. Enda hata kufukuza. Umenipata?
Ndio.
Utapata amekuchukia. Hata kumbali mwende crusade. Nisikie vizuri.
Ndio.
Ile siku utaamka upate na kitu ya kukula. Niambia mchungaji sina kitu ya kukula. Ni sawa.
Ndio.
Nitakwambia. Na hata sasa kutoka hapo utakuwa umekula vizuri.
Asante.
Sawa. Ningekuwa na mahali nisipokuweka, Ningekuweka. Unanipata?
Ndio.
Lakini sina mahali bwana.
Mungu atakupea. Hata mimi nitakuwa tu nimekaa kwa kona hiyo siku nikilia, nikisema Mungu umetenda.
So
Because my work is to see you going.
ndio nimekuambia sasa kuwa na siku 7.
Yes.
Before hizi siku 7 mambo yatakuwa shafungwa msio. Unanipata? Sawa.
Ndio.
Bora usirudi kwa street.
Siwezi rudi kama umeniambia hivyo, sitarudi.
Ukikosa vitu vya kukula unakuja niambia pastor, yes, sina kitu ya kukula. Si hapo ni sawa. Na ukitoka hapo utakuwa ushakula.
Ndio.
Si ni sawa?
Sawa.
Kuja nishukuru.
Tupige magoti.
Ah, haina shida.